Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amewataka walimu na wazazi mkoani Katavi kuhakikisha wanamsaidia Rais Dr. Magufuli na serikali yake katika kutatua kero za sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuwarudisha wanafunzi watoro shuleni. Pinda ametoa rai hiyo mara baada ya kukutana na wadau wa elimu na walimu wa shule za msingi na sekondari halmashauri mpya ya wilaya ya Mpimbwe kujadili kero mbalimbali zinazoikabili sekta hiyo. Taarifa zaidi tupate kutoka kwa Adolf Mbata huko Katavi.
Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ambaye ametumia fursa hiyo kukutana na walimu hao na wazazi katika chakula cha usiku, kwanza kupongeza na kisha kujadili jinsi ya kutatua changamoto kadhaa.
Sema kila zama na kitabu chake. Sisi tuliotoka huko yameisha, hebu yacheni huko. Peni rais wetu Magufuli mtazamo mpya, matumaini mapya. Jitahidi tulichoweza kwa mazingira yaliyokuwepo. Amekuja na utaratibu mzuri, anajaribu kusimamia jambo hili vizuri. Hebu sasa tumpe nafasi, na ninyi walimu mwende naye. Mmemsikia afisa elimu hapa anazungumza vitu vingine vingi hivi vitapatiwa ufumbuzi tu muda si mrefu. Tayari hatua zilishaanza kuchukuliwa, na ndio maana nathubutu hata kusema tulikotoka na tulipo hali sio ile ile, lakini mimi naamini awamu ya tano itafanya vizuri zaidi kujaribu kuondoa kero hizi na makando kando yake ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika sekta ya elimu.
Ernest Inju ni afisa elimu mkoa wa Katavi pamoja na Elasto Kiwale mkurugenzi wa Mpimbwe wanazungumzia baadhi ya changamoto na mikakati yake kutatua.
Kwa walimu wengine kama nilivyosema, sio shida kubwa sana, shule tunafundishwa vizuri, wanaenda vizuri. Lakini changamoto nyingine ni upungufu wa miundombinu na samani. Jedwali husika tulisema awali ilionekana, madawati na vyumba vya madarasa na kadhalika. Sasa hapa tumewasiliana na halmashauri, mikakati iliyopo ni kutumia bajeti kuu ya serikali kuu, lakini mapato ya ndani, wadau mbalimbali, ili kuondoa upungufu uliokuwepo.
Lakini pamoja na wale wanaotoa huduma kwa maana ya watumishi wanakuwa wanaweza kupata huduma zile kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo na zile changamoto zinafanya nini? Zinapungua. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba changamoto hizo zitaendelea kutatuliwa kwa ufanisi zaidi kadri tutakapokuwa tumeanzisha ofisi yetu hapo mwezi wa saba.
Naye mkuu wa wilaya ya Nkasi Idi Kimanta anasema lazima kushikilia nafasi ya kwanza mkoa iliyopata.
Sasa viongozi wetu wa vijiji, wa kata, haya yaliyozungumzwa hapa, bahati nzuri mwenyekiti wa kanseli yupo na mkurugenzi yupo. Yaani mimi natamani sasa kama ningekuwa diwani leo nichemke.
Wazazi nao na walimu wanazungumzaje juu ya sekta hiyo ya elimu?
Changamoto nyingine, zipo siku za mwalimu kuwa kazini au mtumishi yeyote kuwa kazini, lakini unakutana naye asubuhi amelewa. Mwanafunzi anapata nini shuleni?
Pengine kosa ni la panya au pengine kosa ni la mtunzaji. Walimu wetu wanasema ushirikiano, ushirikiano. Mimi naamini tunashirikiana.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.